Kichwa cha somo la leo kinasema Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Tufungue kwa maandiko, twende katika kitabu cha Yohana mlango wa 16. Nimesema Yohana 10, twende 14. Yohana 14. Soma Yohana 14 anasema mlango wa 14 kitabu cha Yohana mstari tusome wa 16 na wa 17. Yohana 14 16 17 anasema hivi. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hapa katumia neno msaidizi lakini Biblia inamaanisha mfariji. Ametumia neno the comforter. Anasema msaidizi. Mungu anaweza kama msaidizi. Msaidizi ni mtu wa pili, wewe ndio unaona kwamba ni kosa. Anasema atawapa mfariji mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Bali hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kichwa cha somo la leo kinasema Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Kulingana na neno la Mungu, Roho Mtakatifu yuko duniani, haoni na watu, dunia hawezi kaona kazi yake, haina chochote kinacho, lakini anakaa ndani ya Mkristo. Anasema atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo tunaangalia tuulinganishe huu mstari na mstari ambao utakuwa ndio mstari mkuu wa somo la wiki ijayo. Tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni vizuri kwenda kibiblia zaidi kuliko kusema tunachokijua, lakini Biblia inasema nini? Matendo ya Mitume 1:8 anasema hivi. Hapo ni wiki chache, ni kama siku 50 kabla ya Yesu Kristo kupaa. Sasa siku 50 baadaye alikuwa ametangulia kuambia maneno haya, mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1:8 anasema hivi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Juu yenu. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu tutamuona wiki ijayo aliyoko juu yako na mimi. Alafu kuna yule aliyomo ndani. Kwa sababu unaona huku nyuma anawaambia anakaa ndani yenu. Baadaye akasema msiondoke Yerusalemu mkaekae mpaka atakapokuja juu yenu. Kwa hiyo tutagundua kwamba kuna Roho Mtakatifu anaoka ni yule yule, ni Roho Mtakatifu yule yule, lakini kuna Roho Mtakatifu yule yule anapokuwa anakaa ndani yako na mimi akitenda kazi za ndani. Alafu kuna na Roho Mtakatifu yule yule lakini anapokuja juu yako na juu yangu kwa ajili ya kutenda kazi za nje. Kwa sababu huku nyuma walishakuwa washapata Roho Mtakatifu. Lakini anasema msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapompata atakapokuajilia juu yenu. Kwa hiyo huyu wa juu maana yake yuko nje. Huyu wa ndani yumo ndani. Kwa hiyo leo tutaona Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, ndani ya Mkristo. Na hili ni somo la kidoctrine. Ni somo la kidoctrine ni mara nyingi huwa kuna masomo ambayo unakuta ni mambo tu ya kutuasa, mambo ya dunia, mienendo yetu, jinsi tunavyotakiwa kuishi na majirani, ndugu wake na waume na nini, na mama uchafu wa maisha yetu na usafi na utakatifu. Yote hivyo masomo mara nyingi huwa sio doctrine kama doctrine kwa sababu ni mambo ya kila siku. Na ni mengi katika mahubiri. Lakini tunapokuja utendaji wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani na nje, ni mambo ya kidoctrine, ni misingi mikuu, ni masomo ya misingi ya maisha yetu ya Kristo wetu. Ubatizo, uokovu, ni masomo ya doctrine kwa sababu ni misingi ya masomo ya maisha yetu ya kila siku, lakini sio mambo ya maisha yetu ya kila siku, ni misingi yake. Kwa hiyo doctrine ni yale masomo makuu ya misingi. Habari za Roho Mtakatifu ni tatizo kubwa kidogo kwa sababu duniani huko mtu yote akitaka kuhubiri uongo wote ule anakwambia Roho ameniambia hivi. Lazima kwa sababu na watu hawamuoni, huwezi kumthibitisha, basi ni rahisi tu kumsingizia muda wote. Leo hii Roho Mtakatifu anasingiziwa kila mahubiri ya uongo. Anakuambia Roho Mtakatifu kaniambia hivi. Tutaona kwamba miongoni mwa vipengele tutakavyoviona leo kuhusu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako na ndani yangu, Tutaona miongoni mwa vitu ambavyo tutaviona kwa msingi ni pamoja na kwamba Roho Mtakatifu hawezi akasema kitu ambacho hakimo kwenye Biblia. Roho Mtakatifu ameniambia kwamba sasa hivi natakiwa nifanye kitu, hapana. Unakuta hakifanani fanani na Biblia. Basi tutaona kwamba lazima atahubiri yale ambayo Yesu Kristo aliyahubiri. Sana sana ni kuja tu kuyafafanua na kutukumbusha, anasema atawakumbusha habari hizi uliokuwa umeyasahau. Leo hii Wakristo wengi hawezi kasoma Biblia akaikumbuka, anaweza kasoma hata mistari 20 yote akaisahau. Kwa sababu hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumkumbusha. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha ulichokisoma na kukitumia katika maisha yako. Sasa tukishajua utendaji wake, ndipo sasa tunakuwa tunapata zile nguvu. Kwa mfano mtu akitaka uwe na afya nzuri, akikufundisha misingi ya afya, namna ya kujikinga dhidi labda ya maambukizi na nini. Ndiyo maana ukishasoma habari za jinsi ya kufanya kitu, ndipo kile kitu kinafanyika. Ukisoma habari za Roho Mtakatifu ndipo unamkaribisha na anapata nguvu katika maisha yako. Hiyo ndio lengo la somo kama hili. Roho Mtakatifu wiki ijayo tutamuona yule aliyoko juu yako na tutaona tofauti yake. Roho Mtakatifu anapokuja ndani na anapokuja nje ni katika hatua zipi na kwa makusudi yapi? Na ni kwa njia zipi Mkristo anampokea huyu? Na Roho Mtakatifu leo amefanywa kama takataka. Kicho chote kile kichafu chafu atakwambia Roho Mtakatifu ameniotesha usiku. Tutaona kwamba sio kweli kwa sababu muda wote Yesu anasema hatasema kwa kadri ya mipango yake, atasema sawa na haya niliyowafundisha. Na hata fundisha kitu kingine tofauti na nilichowafundisha mimi. Tutaiona kwenye mahubiri ya leo. Kila aina ya uongo unaoletwa lazima asemwe ni Roho Mtakatifu aliyesema. Hata kwambia nimetoa kwenye Biblia kwa sababu utamuuliza wapi imeandikwa. Lakini akwambia nimeoteshwa na Roho Mtakatifu hali jana nilikutana naye saa 11 akaniambia kitu fulani. Na hii ya uongo imeanzia, tuende katika kitabu cha Ayubu, huu mstari kwa sijauandaa lakini naomba niuguse. Manabii wa uongo wameanza zamani wakimsingizia Roho Mtakatifu. Emsikiliza Elifazi alivyomdanganya Ayubu. Akamwambia kwamba alikuwa ametoka kuoteshwa na Roho Mtakatifu. Kumbe alikuwa hajaoteshwa. Sikiliza, kwa sababu Mungu alimwambia kwamba sijakwambia hizo habari. Ayubu anaambiwa na Elifazi wale mlango wa 4 mstari wa 12 anasema hivi. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manongono yake. Unasikia? Anakuambia nilipata kaneno kwa siri usiku nilikuwa nimelala karibu unakucha. Huyu mtu ndio wa kwanza kudanganya kwenye Biblia. Baadaye Mungu alisema ulikuwa unadanganya kwenye mlango wa 42. Hujasema maneno yasema sio niliyokutuma. Mlango wa 42 wa Ayubu. Lakini huku nyuma alishadanganya na mdanganya Ayubu, anamwambia basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manongono yake katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku. Si ndio anakuambia niliona usiku? Hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu ikaniangukia na kutetemeka iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya, kama vile ambavyo anakuambia leo. Niliona akakupa taswira na ni rahisi kuamini ujue. Huyu alikuwa anadanganya. Nenda kasome vizuri mstari. Mungu anasema kwamba yani haikuwa kweli, uongo, maneno yote alikuwa anasema Ayubu ndiye alikuwa sahihi au alikuwa anasema uongo. Sasa mbinu walizokuwa wanatumia ndizo zinatumiwa leo. Kwa anakuambia ni maono, ni Roho Mtakatifu, nimeambiwa hivi, nivae hivi, nifanye hivi, ni moyo huyu, niolewe na huyu, na vitu kama hivyo. Vyote ni uongo. Na wakati mwingine shetani yuko pembeni anaangalia. Akiona unataka maono, anakuletea maono, anakuletea pepo zake. Amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwa ndo kila mtu akitaka kuleta kitu chochote cha maono yake na fikra zake mwenyewe lazima atakwambia Roho ndo kamwambia. Hata kwambia Yesu wala hata kwambia Mungu Baba. Ndio sababu leo ukienda kwenye makanisa yanaitwa kirokole, kitu chochote chote kimejengwa juu ya habari za Roho Mtakatifu kwa sababu ndipo sehemu ya kuficha ukweli. Hawezi kuambia hiki kitu nimekitoa kwenye Biblia. Biblia haina nguvu. Kitu alichofikiria mwenyewe usiku akajiotesha ndicho atakwambia ameambiwa na Mungu kwa Roho Mtakatifu. Mwingine Kwa mfano kwenye makanisa hayo atakwambia sio lazima kusoma neno lote, inategemea Roho Mtakatifu amekufunuliaje. Ndiyo, yani ndio msingi wao kwamba huhitaji sana kujua neno, Roho Mtakatifu ndiye atakwambia. Lakini ndicho Biblia inachosema. Twende katika kitabu cha mfano wa hilo tu, wakati tuko tunajenga msingi, tuko tuangalia utendaji wa Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Anaingiaje na tenda nini? Je, mtu akikudanganya atakudanganya kwa mbinu zipi? Ili kusudi uwe wazi, ujue kweli. Sema nani mtajua kweli na kweli itawafanya huru. Tusome pale katika Timotheo wa pili 3:16. Huyu anayekuambia huhitaji kusoma Biblia yote. Kwani Wakristo wanahangaika na kusoma Biblia yote na kujua ujumbe wa Mungu wote, si wanakuambia anasubiri Roho Mtakatifu amwambie. Lakini je, ndicho Biblia inachosema? Je, huyo Roho Mtakatifu anaweza akaja akapingana na Biblia? Huyo sio Roho wa Mungu. Mungu hawezi akajipinga. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 anasema hivi. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 anasema hivi. Timotheo wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 16 anasema hivi. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mtu anakuambia huhitaji kusoma Biblia yote, lakini Mungu anasema kila andiko. Sasa huyo ni Roho Mtakatifu anakuwa anasema kweli? Huyo ni roho wa shetani. Timotheo wa kwanza wa pili 3:16 kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Sihitaji hata kuendelea. Kwa hiyo sio baadhi. Hem tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ni kitu kilichozoeleka kwamba huhitaji kuijua Biblia wala usihangaike nayo, wewe msikilize Roho Mtakatifu. Lakini sicho Biblia inachotuambia, sicho Kristo alichofundisha. Hiyo ni mwanzo wa upotofu na njia ya kumsingizia Mungu. Tuone kwamba Biblia inashuhudia nini? Kwa sababu Biblia ndiyo kweli. Sehemu fulani Petro anasema, sikuwa nimeandaa na sitaenda huko. Anasema tulipopanda mlimani tulionyeshwa maono ya Roho wa Mungu na nini. Walikuwa katika Roho walipopanda na Yesu. Lakini anasema tunalo neno la ushuhuda, hili lililoandikwa ndilo la ushuhuda zaidi. Katika Petro wa kwanza, Petro wa pili mlango wa kwanza. Sihitaji kwenda huko. Lakini tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 17 anasema. Mstari wa 27. Matendo ya Mitume. Jamani, ukija kanisani ukiwa mgeni wa Biblia usikate tamaa. Utajifunza, utajua. Kama una uwezo wa kuenda kujifunza vitu vyote jifunze. Ukijifunza kidogo sawa. Mtu hawezi kujifunza vitu vyote. Mpaka darasa la kwanza kuna vitu ujifunza, la pili kuna la tatu. Lakini Mungu anataka usogee mpaka umalize. Usiyemaliza pia naye sio vizuri. Mstari wa mlango wa 20 Matendo ya Mitume mstari wa 27 anasema hivi. Paulo anasema Matendo ya Mitume 20 27. Matendo ya Mitume 20 27 anasema hivi. Kwa maana, sikiliza Paulo anashuhudia. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Je, aliwahubiria nusu ya kusudi jingine libaki isije litafunuliwa na Roho Mtakatifu? Anasema niliwapa kusudi lote la Mungu, the whole counsel of God. Makusudi ya Mungu ni tujue kweli yote ya Mungu. Sio baadhi ya vimistari vingine tumsubiri Roho Mtakatifu atufundishe. Atatufundisha lakini katika neno la Mungu. Tuende katika vipengele vya huyu Roho Mtakatifu ambaye yumo ndani. Yumo ndani. Hoja ya kwanza. By the way, kuna vitu vingine sitavihubiri. Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi mojawapo ya Mungu katika zile tatu. Biblia ni kubwa. Huwezi kumaliza maandiko yote na kwa mfano karama za Roho Mtakatifu utaziona kidogo kwenye mlango kwenye wiki ijayo, lakini vitu vingine ni vitu yani nasoma nafundisha vile vitu vya msingi vikubwa ili kusudi usidanganywe danganywe ovyo, lakini vitu vingine huwezi kuvimaliza kwa sababu Mtakatifu amesema mara nyingi kwenye Biblia. Kama ambavyo huwezi kufundisha habari za Yesu kwenye Biblia siku moja ukamaliza. Au Mungu Baba, ni vitu vingi. Lakini vile vya msingi tutaviona. Hoja ya kwanza nasema Roho Mtakatifu hafundishi nje ya Biblia. Yaani hana ujumbe atakao kuja nao ambao hauko kwenye Biblia au kwa namna moja au nyingine unaonekana una hoja zilizopingana pingana na neno la Mungu. Kwa mfano mtu anakuambia ana maono sijui ya utajiri mkubwa. Mungu hajaweka mbele utajiri katika neno la Mungu. Anakuambia sijui nina maono haya, sijui yani vitu vya ajabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu utendaji wake na kazi zake Zinatoka ndani ya Biblia na kuzifafanua na kuzikumbusha. Ukisikia mhubiri anakuambia roho yuko ananiambia hapa kuna nini? Roho yuko ujue ni maono ya moyo wake. Mwache aende kwenye Biblia, Biblia ndio ifafanulie. Roho Mtakatifu ajenge ufahamu juu ya neno la Mungu. Hem tuende katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza, zile nyaraka za mwishoni mwishoni mwa Biblia kule mwisho. Yohana wa kwanza 4:1 anasema. Yohana wa kwanza zile nyaraka 4:1 anasema hivi. Yohana wa kwanza 4:1. Kitabu cha Yohana wa kwanza kuna sura 5 pale, sasa ile sura ya 4 mstari wa kwanza sasa. Anasema hivi, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Biblia yenyewe inaanza tu kwa kukushtua tu kwamba kuwa makini. Mtu akwambia roho yuko anafanya hivi anafanya hivi, uijaribu, unaijaribu kwa kuona je inasema sawa na Kristo. Huyu anafundisha utakatifu wa Kristo. Huyu anafundisha Biblia yote kama alivyofundisha Kristo. Kwa hiyo anasema usidanganywe na kwamba mtu anakuambia kwamba ni roho ni roho. Anasema sijaribu kwa sababu zingine zimekuja ni roho za manabii wa uongo. Utawatambuaje sasa? Ukiona kuna mtu anaweka habari za roho mbele lakini anapingana na baadhi ya Biblia. Na, yani kuna kwa mfano anakuambia kitabu cha Isaya hawasomi, kitabu cha siji cha Mwanzo Kutoka. Yani Biblia wameiweka pembeni pembeni, wameweka mbele roho. Ujue hiyo ndio kipimo cha kwanza cha uongo. Kabisa. Yaani ukishaona roho anapingana vitabu vingine anakuambia Ufunuo hii ni haituhusu. Danieli hivi vitu. Yaani kwa kuta kila kitu vingine anavitototeza anakuambia vimepitwa na wakati. Yaani ukuta hata hawaviweki mbele. Jueni ndio chanzo cha uongo. Anasema sijaribu hizo roho. Kipimo kingine nitakisoma kwenye kitabu cha King James, ni wiki kadhaa zijazo tutasoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 8. Sikiliza kipimo kingine cha kwamba hizo roho ni za uongo. Kama ukiona wachungaji, wahubiri, watu wa injili wameweka mbele huduma za Roho Mtakatifu lakini Biblia iko pungufu, ujue sio wa kweli hapo. Hicho ndio kipimo. Kuna upungufu wa Biblia. Kuna vitabu hawagusi na misali. Kwa mfano ni kanisa lipi ataenda akusomee Yeremia ile na yale makemeo ya Mungu? Hawezi. Lakini atakwambia amejawa Roho Mtakatifu. Anakuambia wanawaambieni hadaa za mioyo yao wenyewe. Hem tusome katika kitabu cha Isaya mlango wa 8, tusome kwenye King James, Biblia ya Kiswahili imeitafsiri sivyo sahihi. Mlango wa 8 Isaya 8:20. Kipimo kingine mstari wa 20, Isaya 8:20 anasema hivi. To the law and to the testimony. Nitaisema kwa Kiingereza, kwa King James, nitaifafanua kwa Kiswahili. To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Anasema hivi, kwa sheria na ushuhuda, iwapo hawatasema sawasawa na neno hili la Biblia, ni kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Mungu anakuambia kwamba ukisikia mtu anaongea vitu kwa jina la Mungu lakini haviko sawa na sheria ya Mungu na neno la Mungu, anakuambia ujue kwamba hakuna nuru ya Mungu. Mungu aseme mara ngapi sasa? To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Kwani watu wa giza watu. Kutumia madhabahu na kukuambia vitu vizuri, ninaona hapa watu, naona matumbo yaliyofunguliwa vizuri. Naona hapa biashara 10 zimesimama vizuri, naona mabilionea ndani ya miaka hivi maneno ya uongo tu. Ni rahisi kuyasema kwa kila mtu. Lakini je, wanasema sawa sawa na neno la Mungu? Yesu alikuwa anakuja anasema naona mabilionea hapa. Kuna sehemu uliona kwenye Biblia? Lakini akitaka kukupa ubilionea atakupa, lakini haikuwa huduma yake kubwa. Lakini ndicho wanachohubiri.
Kwa hiyo niko nakuonyesha vile vitu ambavyo wanavisingizia kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafundisha sawasawa na neno la Mungu, na neno la Mungu anasema kama hawasemi sawasawa na hii Biblia ujue ni giza wale watu, sio nuru. Ndicho anachosema. Amen. Tusome habari za Roho Mtakatifu utendaji wake. Baadaye tutakuja kuona anaingia ingia, yani ametokea tokea wapi. Lakini tuseme kwanza habari zake yuko sehemu gani, sehemu gani. Tuende katika kitabu cha Yohana 16, tulishakuwa kwenye Yohana kipindi fulani mwanzoni wa ibada hii. Tuende kwenye Yohana 16, 13 na 15. Yohana 16. Kwa kwenye Yohana 14 kumbuka. Yohana 16, 13, 15. Yohana 16, 13, 15 anasema hivi. Yohana 16, 13, 15 anasema hivi. Lakini yeye atakapokuja, sikiliza habari za Roho. Yesu ndo anamsema na ndo anamleta. Sikiliza alichosema. Uniambie kwamba je, huyo Roho Mtakatifu anayehubiriwa kwenye hayo makanisa ya duniani ndio huyo aliyekuwa anamsema Yesu au ni roho mwingine? Labda ni roho mtakavitu, labda ni roho wa shetani. Lakini tumsikie habari za roho anayesema na Yesu. Tusikie atamfafanua. Huyo roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Roho Mtakatifu hata kuja na ujumbe tofauti kwamba yale mambo mengine yapo lakini mimi na haya, hapana. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na kwa mambo yajayo atawapasha habari. Sikiliza mstari wa 14 nafafanua. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yaani yale niliyowaambia atatwaa humo ndo atawaambieni. Sasa inawezekana Biblia ya alipohubiri Yesu na mitume wake waseme hivi, alafu Roho Mtakatifu wa duniani wa sasa hivi aseme tofauti. Hapana, kulingana hapa anasema kama hawatasema sawa sawa na hili neno basi wanagiza. La kwanza. Kama hawatasema sawa sawa na hili neno wanagiza. Na atakapokuja tatwaa katika haya atawapasheni habari. Sikiliza mstari wa 15 anasema yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nasema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Labda tuendelee, turudi kushoto, kuna Yohana 14 tulikuwa kule, twende Yohana 14 tena tusome mstari wa 26. Anasema hivi. 14:26 anasema hivi. Lakini huyo mfariji, hapo kwenye Biblia yako andika msaidizi, mfariji. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu kazi yake ni kufanya nini? Ni kukukumbusha aliyokuambia Yesu Kristo. Ni kukumbusha Biblia. Maneno aliyofundisha Yesu Kristo aliandika kwenye Biblia yake. Nani ananielewa? Okay, toka hapo udanganywe, ukwambiwe. Tatoka maaposa, hebu njoni wote Roho Mtakatifu mbele. Mungu anasema yale ambayo Yesu Kristo aliyasema ndiyo atakayo. Atakuwa anatembea na Biblia na kuifafanua Biblia. Biblia inayofafanulia hii nimekumbushwa na Roho Mtakatifu. Ndio sababu kwa nguvu zangu siwezi nikamwambia chochote. Sijui. Kwa tunaona kwamba Roho Mtakatifu haji na ujumbe tofauti na wa Yesu. Leo Ukristo wa leo haufanani na Ukristo wa Yesu kwa sababu huu anakuambia ameujenga juu ya Roho Mtakatifu na wa Yesu huko hivi na wa Roho Mtakatifu hapana. Yesu Kristo anasema wa Roho Mtakatifu na wa kwangu ni mmoja, atakuja awakumbushe yale niliyowaambia mimi. Atawakumbusha Yohana 14, 16, atakumbusha vitabu yote vya Biblia. Tulikuwa kwenye Yohana leo tucheze hapa kwenye Yohana, habari za Roho Mtakatifu ziko nyingi sana kwenye 14 na 16 hata 15. Twende turudi kwenye Yohana 16 tena pale. Tusome mstari wa 8 anasema hivi. Kwa sababu zilikuwa 14, kwa hiyo kwenda 16 ni hapo hapo. Anasema na akiisha kuja huyo, anaongelea habari za Roho Mtakatifu sasa. Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa hiyo niwaambieni, Roho Mtakatifu anayehubiriwa na makanisani kule haongelei habari ya dhambi na haki na hukumu. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kulingana na Yesu, Roho Mtakatifu kama ni wa kweli atakuwa anapambana na dhambi na hukumu. Unaweza kuniambia kwamba hivyo vitu havihubiriwi kwenye madhabahu haya?
Haki, dhambi na hukumu vinahubiriwa. Lakini hutavikuta kule ni baraka na mambo ya uongo uongo mengi, lakini haki, dhambi na hukumu ambavyo ni kazi ya Roho Mtakatifu haviongelewi kwenye makanisa ya hayo. Kwa hiyo sio Roho Mtakatifu ambaye ametajwa na Yesu, ni mwingine huyu. Yesu anasema, neno la Mungu anasema zijaribuni roho, ziko roho tofauti tofauti. Kuna roho za mashetani. Anasema siku za mwisho watu watakuwa wanafundishwa mafundisho ya roho za mashetani. Nenda kasome katika kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 4. Mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Leo hii roho za mashetani zinafundisha makanisani na kuhakikishieni. Tuende pale tuthibitishe. Tuende pale. Tuende katika hiyo Timotheo, nilikuwa sijaipanga lakini ukiambiwa ukiletewa ukikumbushwa Roho Mtakatifu uweze kusema hapana bwana hii nilikuwa sijaiandika. Unaletewa tu pale. Ngoja tusome pale. Timotheo wa kwanza 4:1 anasema hivi, nitasoma mstari mmoja tu. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 anasema basi roho huyo huyo ambaye wanamsingizia anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wako kanisani wanafundishwa na mashetani. Kwa sababu hawafundishwi Biblia, wanafundishwa nimeona hiki, nimeoteshwa hiki, nimefanya hivi. Wanakuwa wanafundishwa na mashetani, ndio Biblia inasema. Kwenye makanisa ya Mungu. Tuko wote? Tuyaelewe haya. Ya kutie moyo, ya kujulisha, ya kufurahisha pia, ya kutie nguvu. Mtu aliyejawa na roho, okay. Mika 3:8 ngoja niache nitaifundisha wiki ijayo. Itakuwa kazi ya Roho Mtakatifu aliyoko juu yako. Hoja ya pili tumeona kwamba huyu Roho Mtakatifu wa makanisani sio huyu ambaye yuko aliyesema na Yesu, ni roho za nyingine, roho zidanganyazo, roho za mashetani. Lakini hoja ya pili nasema Roho Mtakatifu huingia. Kwa sababu tunasema yuko ndani, huingia siku ya kumwamini Kristo, siku ya kumkiri Yesu. Yaani haji vyovyote vile, huwezi ukawekewa mikono sio wafanya hapana. Siku uliposikia ni injili ya wokovu ukakiri kwa kinywa, Biblia inasema Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Sasa atafika mle atatulia, akilishwa, akiongeza, ukitembea katika roho katika ananenepa mpaka anakuja juu yako, lakini mara nyingi anakaa ndani kwa sababu bado ni mdhaifu katika maisha yako. Hivi ngoja niulize swali. Mtu akikuuliza hapo kwamba umeokoka, unaweza kumwambia ndio nimeokoka? Biblia inasema katika Zaburi ya 107, sitaenda huko mstari wa pili, anasema na hao waliokombolewa na waseme hivyo. Ukiona huna nguvu ya kukiri kwamba nimeokoka, ujue ule wokovu haupo. Yaani mtu aliyekombolewa ana uwezo wa kukiri kwamba nimekombolewa. Je, ni kipimo cha kutosha? Hapana, kuna wengine anakuambia nimeokoka nampenda Yesu kumbe hata kuokoka. Lakini angalau inaanzia kwa kuwa tayari kuweza kukiri kwamba mimi nimeokolewa na Yesu Kristo. Kama una uwezo kuisema na kuambia na watu. Hem nifanyie kazi hiyo. Paulo alipofika alipokuwa anawaandikia wa Korinto mlango wa pili, mlango wa 13 Korinto wa pili, aliwaambia mchunguzeni kama mko kwenye imani kweli kweli. Msije mkawa mmekataliwa. Lakini anasema nao waliokombolewa waseme hivyo. Waweze kukiri kwamba bwana mimi nimekombolewa. Mimi nikiwa hapa waziwazi ni mtenda dhambi sana, nisitadanganya. Lakini nimeokoka. Nitalisema waziwazi bila tashwishi. Kwa sababu nilisikia habari za Yesu Kristo kwamba anaokoa, kwamba kwa neno lake ninaweza nikwambia ni mistari ipi na nimeshaitumia mistari kwa watu wengine, ninajua jinsi ya wokovu unaopatikana ni kwa kusikia habari za ukombozi wa Yesu Kristo, kifo chake cha msalabani, kufa na kufufuka kwake kwa ajili ya kulipa malipizi ya dhambi zangu na za mwingine atakayemwamini. Hiyo habari nimeisikia na nikakiri kwa kinywa, nikamwomba Kristo kwamba Kristo naomba uniokoe. Siwezi nikajiokoa mwenyewe, nifungulie milango ya uzima wa milele, niandike katika kitabu cha uzima wa milele. Nilishasema, naweza nikasema bila kuwa na wasiwasi. Hicho ndio kipimo cha wokovu cha kwanza. Lakini mtu mwingine anakuambia unakutana na ndugu zangu wale wanafanya hivi. Umeokoka, nimeokoka.
Nina rozani, nimebatizwa. Ni ule ushuhuda unaotoka kwenye kinywa cha wokovu ni umepinda, sio wenyewe. Ni sana mtu akwambia, "Hey, wewe ni daktari, hey, umesoma, hey, umesoma wapi?" Umesoma Mlandizi. Hakuna chuo cha udaktari. Kama umesoma Muhimbili tutakuelewa. Wewe umeokoka, ndio, wewe umefanya nini? Nimebatizwa. Hacho kweli. Kwa hiyo kukiri peke yake haitoshi. Lakini angalau uweze kukiri. Sasa naomba baadaye ukitulia kwenye nyumba yako, umetulia kabisa. Ujiulize sema hivi kweli nikiulizwa nimeokoka nitaweza kusema? Kama sijaweza, rudia tena mwambie Kristo ulikufa kwa ajili yangu, ulitundikwa msalabani, kufa ukafufuka na kuomba wokovu. Nipe na nguvu za kuweza kukiri kwa kinywa changu kwamba nimeokoka. Mwambie peke yako tu, peke yako tu. Muda wowote ukiweza leo fanya, usipoweza leo ufanya kesho, lakini mapema itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu huingia siku ya mtu amemkiri Kristo na siku ndo siku ya wokovu. Yesu anasema katika Yohana 3:3 alimwambia Nikodemo, anasema amini amini naambia mtu yeyote asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ili kusudi ujue kwamba Roho Mtakatifu yumo ndani yako, lazima uwe umejithibitisha kwamba kweli nilisikia Injili, nikaamini, nikakiri. Sio lazima ukiri mbele za watu, sio lazima ukiri mbele za mhubiri, na mimi ni mkosefu kama, lakini kiri mbele za Kristo peke yako. Na yeye mwenyewe athibitishe kwamba huamini katika vitu vingine, muamini Yesu Kristo. Basi siku hiyo ndo Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anaingia kimya kimya. Hakuna anaweza kumuona. Sasa utakavyoendelea kula neno la Mungu ukakua, baadaye tutakuja kuona wiki ijayo atatoka nje yako sasa. Atakupa na ujasiri, atakukumbusha maneno, utahubiri, utafanya vitu gani, utafanya. Lakini anapokuwa ndani anakuwa tu yumo, ametulia, ni alama ya kwamba umeokoka. Siku ukiondoka katika umwili na mimi na wewe, unasimama katika utakatifu wa Mungu, unapokelewa mbinguni. Kwa sababu Roho Mtakatifu tutaona pia ni muhuri usiofutika. Ni muhuri, ni alama ya Mungu, lakini huwezi ukatumia nguvu za Roho Mtakatifu wa muhuri kwenda kufanya kazi za Mungu nje, hapana. Huwezi kumpa mtu injili kwa Ukristo wa Roho Mtakatifu ndani mpaka aje nje. Mpaka atokeze. Ni kama ugonjwa unaweza kuingia ndani mtu akakuta tayari ana wadudu ana kila kitu, labda ni hepatitis, virusi, labda ni yellow fever, labda ni malaria, merozoites, parasites. Mpaka malaria haitakuangusha chini au mpaka ilete joto, ilete maumivu, ikate nguvu, ufanye ndio ugonjwa sasa unatoka nje, ndio unajua mtu anaumwa. Lakini kwamba mtu ana vidudu vya malaria, watu wengi wanasema ana vidudu vya malaria. Ukipima hapo unakuta zile parasites zipo. Plasmodium wamo. Lakini hawajaleta ugonjwa. Yule ni kama ana Roho Mtakatifu anaweza kawa yuko ndani yako lakini nje hana dalili, hana nguvu, hana chochote na hakuna anaweza kuona kwamba huyu mtu kweli ana roho wa Mungu kwa sababu yuko ndani amejificha. Sasa ni mpaka utakapo mchochea, kuchochea roho ndipo atatoka nje, atafanya kazi. Atakupa na ujasiri. Hata kusema amina utaweza kusema. Kwa sasa huwezi kusema amina. Nikihubiri huwezi kusema amina kwa sababu huna nguvu. Ukiona unaweza kusema amina ujue Roho Mtakatifu kidogo ameanza kutokeza. Ukiona huna uwezo wa kusema ujue bado amejificha kabisa lakini yumo. Hali yako bado iko chini, yani ni kama kadogo tu, ni kama kamoto kameshika tu lakini hakajaanza kutoa mwanga. Amen. Ah bana, ndio Roho Mtakatifu anatushuhudia hivyo. Aya, twende katika Roho Mtakatifu anaingiaje? Katika Yohana. Sema habari za Roho Mtakatifu, Yohana yuko sana na vitabu vyake vingine. Yohana 7:38 anasema hivi. Sikilizeni haya maneno, msichoke jamani. Wa kuchoka kwanza itakiwa mimi. Alafu mfuate. Yohana 7:38 na 39 anasema hivi. Anasema tuko tunaangalia Roho Mtakatifu anaingiaje? Anaingia mdhaifu, ni kama katoto kalikozaliwa. Katoto kalikozaliwa, maana Roho Mtakatifu anaingia ambao ndio wokovu. Biblia inasema ni kuzaliwa mara ya pili. Mtoto anapozaliwa anazaliwa ni mdhaifu. Hata kukaa hawezi. Hata kunyonya hawezi, hata kula hawezi, hata yani chochote hawezi. Huyo ni Roho Mtakatifu anayekuwa mchanga katika maisha.
Sasa baadaye unapomlisha neno, ukamlisha ibada, ukamlisha ucha Mungu takatifu, anaanza kuwa na nguvu mpaka anaweza akatikisa sehemu kama kina Petro. Haya, tuko tumwangalia Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani, lakini kazi yake anapokuwa ndani kazi yake ni kitu kimoja tu anakifanya kwako. Kimoja tu kikubwa. Ni muhuri kwamba umeokoka. Yaani ukishakuwa na huyo, hata ukifanyeje, ukifa, hata kama umekufa ukiwa unaiba, unafika unaenda mbinguni. Yaani ukakamatiwa ukapigwa mpaka ukafa ukati unaiba. Uko kwenye dhambi. Au ukakamatwa ugoni ukauawa pale pale, unaenda na mbinguni bado. Kwa sababu aliingia akakupa kustahili kwenye uzima wa milele. Lakini kuja kutenda kazi mpaka atoke nje uone dalili za nje. Na lazima akuzwe. Tulikuwa tunaangalia Yohana 7. Tunasoma Yohana 7 ngapi? Yohana 7:38 anasema hivi. Aniaminie mimi. Unasikia tuangalie inakuja kwa kumwamini Yesu. Tuko tunaangalia Roho Mtakatifu huja, yule wa ndani huja, yule mdogo mdogo, na ndio Roho Mtakatifu ni kiwango tu. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa amejawa Roho Mtakatifu bila kipimo. Yaani Roho Mtakatifu yule yule anaingia kwa kipimo kidogo kwako, kwa mwingine, kwa lakini kwa Yesu Kristo alikuwa amejaa bila kipimo. Ndio sababu alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa sababu nguvu zake zote zilikuwa zimetimia 100 kwa 100. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu asilimia nusu, hata kaimani kadogo sawa na chembe ya haradali, unafanya kitu kidogo sana sana, unachokifanya ni wokovu kwenda mbinguni basi. Lakini huwezi kufanya kitu kingine. Lakini sasa tunapoenda kumchochea ndo tunaanza sasa kukua. Lakini tuangalie anaingiaje mstari wa 38. Aniaminie mimi kama vile maandiko yasemavyo. Anasema usiamini kwa namna yote ile, ni kulingana na neno linavyosema. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unaona imejificha, imo ndani sio nje. Na neno hilo alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Kwamba Roho Mtakatifu anakuja pale kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini ukichunguza vizuri, kwa sababu ndio yule yule, angalia ni yule ambaye baadaye sasa ameshaanza kutoka nje, ameanza kuzaa matunda, ameanza kuzalisha maji. Maji yanatoka ndani yako yanawanywesha wengine. Huyu ni yule wa baadaye ambaye tunamuona anakuwa nje. Lakini ameanzia ndani siku ya kumwamini Yesu Kristo. Tulikuwa tunaangalia Yohana 7. Hebu tucheze kwenye Yohana kidogo. Tuende kwenye Yohana 20 19. Tusichoke, kazi hii ya Injili inahitaji pia nguvu fulani. Hivi unajua kumtumikia Mungu ni bidii pia. Kwenda ibadani sio kazi rahisi. 20 19 23 nasema hivi. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Unaona salamu za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo akawanyosha mikono yake, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Yesu. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Anawakumbusha salamu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefunguliwa. Unaona kwamba wanapokea Roho Mtakatifu. Tunaona wanapokea Roho Mtakatifu. Ya wakwenda kupeleka kuwahubiri watu wengine Injili. Lakini wiki ijayo na imo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anawaambia mkae kwanza Yerusalemu mtakapovikwa Roho. Sasa huku sika ametoka kwa hapa Roho Mtakatifu. Kwani aliposema pokeeni maana hawakupokea? Pokeeni maana yake walipokea. Lakini anawaambia bado kuna Roho Mtakatifu wa kuja, yani wa juu yenu, wa kufanya kazi. Huyu ni wa kuhubiri Injili. Huyu ni wa kuokoa watu tu. Ni yule wa ndani, ni mdhaifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu anaonekana mdhaifu katika maisha ya Kristo. Lakini atakapoajilia juu yenu sasa, ndipo mtaenda, mtakuwa mashahidi yangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata miisho ya nchi.
Ni huyo Roho Mtakatifu huyo, lakini ni kiwango chake. Lakini tunaona anakuja kwenye kuamini. Kuja wakati wa kuamini. Tusome tuko kwenye Yohana, twende kwenye Warumi. Warumi 8:10 anasema hivi. Warumi 8:10, mimi usipoweza kufuatana mimi wewe sikiliza. Mstari wa ukiweza kuandika andika. Mstari wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Anasema ikiwa anakaa ndani yenu. Alikuwa maana sio kila Mkristo ambaye anakaa ndani yake. Sio mtu anaenda kanisani, ni yule aliyemwamini Yesu Kristo na kukiri kwa kinywa. Yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Roho anakaa ndani yangu na wewe. Kuna vita anavifanya. Anahuisha miili yetu ya kila siku. Tunakufa na aina anatuhuisha uhai wetu. Na mambo mengine sina muda wa kuyaongelea kwa undani zaidi kwa kipengele hicho. Tuende kwenye kipengele kinachofuata. Tumeona kwamba Roho Mtakatifu anakuja wakati wa kumwamini Yesu Kristo na anakuja na kuwa ndani, wa nje tutamuona wiki ijayo kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Hoja ya tatu nasema Roho Mtakatifu ni muhuri usiofutika. Biblia inatumia neno arabuni. Arabuni ukitafuta maana yake ya Kiswahili ni kama kishika uchumba fulani. Kwamba unaenda au kishika mali. Unaenda unalipia kitu hujamalizia, hicho kitu kinakuwa cha kwako. Ukiona mtu anakuambia bana nataka ninunue hii ardhi akatanguliza asilimia 25, ujue huyo mtu ni makini, bila shaka ataimalizia. Sio rahisi aachie hela yake ipotelee. Lakini mtu anakuambia hiyo ardhi tunza tu nitakuja kununua, alafu hajaweka chochote. Ukimpata mteja uza. Lakini akisha tanguliza hela yake usiuze kwa sababu kutakuwa na kesi. Nani ananielewa? Kwa Wakristo kwa sababu wanapenda ardhi na mali, hiyo mfano unaeleweka vizuri. Sasa ndicho tunachoambia Roho Mtakatifu ni kama kitangulizi cha, yani Mungu anaishi katika nafsi tatu. Katika Baba, Mwana na Mtakatifu. Mungu amemtanguliza Roho Mtakatifu kama muhuri ndani yako kuonyesha kwamba wewe ni mtu wake, amekukomboa, yani hata kuacha kwa sababu ni kama ashakununua, ameshalipia. Manake hawezi akarudi nyuma. Leo huyo anakuambia ukiwa umeokoka lakini hujatubu dhambi ukifa unaenda motoni. Maana huyo Mungu hajaweka chochote kwako. Hem tuhakikishe tusome katika kitabu cha, na hii mistari ni mingi lakini ngoja nipitie haraka haraka. So yote inafanana fanana. Hem tusome katika kitabu cha Waefeso 1:12-14. Waefeso 1:12-14. Hem tuangalie Roho Mtakatifu pamoja, yani anapokuwa ndani anakuwa anafanya nini? Maana tumeona hafanyi kazi nzito, watu hawana imani kubwa, hawezi hata kusema amina na nini. Sasa ana faida gani? Faida yake ni kwamba ni muhuri kwamba umeokoka basi. Mbinguni unaenda. Na huo ni uzuri wa Mungu kwa sababu tungeenda kwa mambo makubwa tuliyotenda tusingefika. Lakini ukishamkiri Yesu Kristo, kile kinywa tu kikakiri, tayari unapewa warranty kwamba jamani muda huyu akishatoka tu katika huu mwili unaoharibika tayari anakuja kwangu, tayari nimeshamwandika. Ni kama umeandika, ni kama maandiko yaliyoandikwa jina lako katika uzima wa milele. Unaandikwa katika moyo wako. Anasema katika kitabu cha Waefeso 1 Waefeso 1, na haya maneno sio maneno yangu. Ukisikia nimekusomea kwenye Biblia, na niwaambie ukweli, huwa kuna mistari kama 10 na nini. Huwa natafuta mmoja ambao huwezi ukatafuta maana tofauti ya hii. Natafuta ule mmoja ambao ni wa wazi wazi. Kwa mfano huu unaenda kuusoma, huhitaji kutafuta maana kwa sababu uko wazi wazi. Anasema hivi, mstari ule wa 10 na ngapi? Efeso 1:12-14 anasema hivi. Anasema hivi. Nasi katika huyo tumepata kuwa safi kwa utukufu wake. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Hiyo ndio imani. Tumaini ndio kuamini. Mstari wa 13. Nanyi pia katika huyo, akimaanisha Kristo na Roho wake, Mmekwisha kulisikia neno la kweli. Unaona kwamba wokovu unakuja kwa neno la kweli, sio kwa matendo. Habari njema ya wokovu wenu, tuko tunasikia kwamba habari za Roho Mtakatifu zinaunganishwa na wokovu na Injili ambayo ndio habari njema. Tena mmekwisha kumwamini yeye, unasikia kuna imani na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Muhuri. Kwa hiyo ukisha kitu kilichotiwa muhuri ni halali. Ukiona kuna nyaraka zinakosa kosa mihuri ujue ni forgery. Kimetiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatangulia kama muhuri wa Mungu kwamba huyu mtu ni wa kwangu, ni wa milele. Na anaendelea anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Arabuni ni kama kishika uchumba. Mungu ametanguliza roho wake akamweka kwenye nafsi yako na yangu. Siku ya kuamini, amesema ni siku ya kuamini neno la Mungu. Ili kutuletea ukombozi wa miliki yake, yani kuja kutukomboa kutoka katika hii miili ya dhambi na uharibifu wote. Tunaona ni Roho Mtakatifu ni arabuni, Roho Mtakatifu ni nini? Ni muhuri. Muhuri wa Mungu unaweza kufutika? Hapana. Anaendelea anasema, tulikuwa kwenye Efeso hapo. Twende kwenye Efeso 4:30 anasema hivi. Efeso 4:30 anasema hivi. Wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. By the way, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Tunapokuwa tunatenda dhambi akiwemo anahuzunika. Wala msimhuzunishe Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ule muhuri hauishi, ni mpaka siku unakombolewa kutoka katika mwili unaoharibika. Ni siku ya kufa kwa mwili unaoharibika na kwenda katika uzima wa milele. Huyu Roho Mtakatifu ana mwisho katika maisha yako. Hafutiki huyu. Anasema ni hata siku ya ukombozi. Ni muhuri. Yumo ndani. Tena katika Wakorinto wa kwanza. Sichoke, tunakaribia kumaliza. Tuna mistari michache sana imebaki. Wakorinto wa kwanza. Tusome Wakorinto wa pili samani. Wakorinto wa pili, sorry. Wakorinto wa pili 1:22 anasema hivi. Naye ndiye aliyetutia muhuri. Unajua muhuri ni uthibitisho. Muhuri ni kitu kujicommit. Mungu anapokupa wokovu anakutia muhuri wa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Yaani hakuna fake hapo. Leo hii watu wanaamini kwamba wokovu ni kitu ambacho ni fake. Yaani huna hakika. Anaweza kwamba umeokoka. Inategemea tu ulivyoamka siku hiyo, umeenda vizuri, umeenda vibaya. Mungu anasema hapana, mimi naweka muhuri. Na ni mpaka siku ya ukombozi. Sio ule muhuri wa unaotegemea hali na hali na siku na siku, hapana. Anaendelea anasema naye ndiye aliyetutia muhuri muhuri ametumia neno akatupa arabuni, kile kishika uchumba, yani kile kusema kwamba jamani mimi nimeshalipia tayari. Asije mtu mwingine. Nimeshalipia, lakini bado huyu mtu ana mwili unaotenda dhambi. Kwa Mungu hatuwezi kaenda. Biblia inasema mwili na nyama, tukiwa bado katika mwili hatuwezi kwenda kwenye uzima wa milele, kwa sababu mwili na nyama haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Ni mpaka huu mwili utakapokuwa umekufa. Akatupa arabuni ya roho mioyoni mwetu. Katika Wakorinto wa pili 5:5 anasema hivi. Wakorinto wa pili 5:5. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo hilo ni Mungu. Unasikia? Anasema aliyetupa arabuni ya roho. Malipo. Mungu ameshatanguliza malipo. Arabuni. Nenda katafute Kiswahili maana hiyo ni malipo, ni kushika uchumba, ni kwamba tayari nimeshalipia sijamalizia kwa sababu huyo mtu bado hajakamilika, bado yuko katika mwili unaotenda dhambi. Lakini imeweka roho ile isiyotenda dhambi kutoka kwa Mungu, ndio Roho Mtakatifu, kipande cha Roho Mtakatifu. Hoja nyingine inasema bila wokovu huwezi kuelewa Biblia. Kazi nyingine ambayo Roho Mtakatifu aliye ndani yako anaifanya kwenye maisha yako ni kuelewa. Ngoja niwaambie, ukiwa huelewi Biblia usifikiri kwamba labda huna Roho Mtakatifu. Isije kawa kipimo, hapana. Lakini ni chanzo cha wewe kuelewa. Hata tu kule kuja kanisa lenye kuhubiri Biblia ni kipimo cha Roho wa Mungu, kuna kitu anakifanya ndani yako. Lakini ili kusudi ufafanuliwe Biblia, uelewe mapenzi ya Mungu katika upana wake, inategemea kiwango cha Roho Mtakatifu.
Aliyomo ndani yako. Sio kiwango cha unaweza ukabweka maneno shaka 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 shaka, hapana. Hicho sio kipimo chake. Kipimo ni kiwango cha maneno. Kuna mtu mwingine anaweza hata kashika Biblia yote kichwani au Biblia yote akawa anajua picha yake yote. Kwa sababu ya kiwango cha Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Wakorinto, tuko kwenye Wakorinto wa pili, twende Wakorinto wa kwanza, usafiri umesha Wakorinto wa kwanza, usafiri umeshafika kusudi tumalize. Wakorinto wa kwanza 2:10 anasema hivi. Mpaka 15 naenda haraka kidogo, anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 2 nimesema 10. Tuanzie 13. Wakorinto wa kwanza 2 na ngapi 13 anasema hivi. Nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo kwa hekima ya kibinadamu. Tunaona kwamba sio ufahamu, labda sio kitu kilichofundishwa na mwalimu, sio kujua Kiingereza na Kiswahili na nini. Hiyo neno la Mungu anasema sio kwa ufahamu na hekima ya binadamu vile vitu mwanadamu anavyofundishwa. Tunaona kwamba ni kitu kingine kinacho, bali yanayofundishwa na Roho. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anaweza kukufundisha roho wa maneno ya Mungu. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Na anasema mstari wa 14 ndio anafafanua kabisa na malizia, anasema hivi, basi mwanadamu wa tabia ya asili, yani yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, yani huko kama alivyozaliwa hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ni Roho Mtakatifu yule ndiye anaweza kukufafanulia ukajua. Lakini mtu tu kama alivyo tu, hata kama ni profesa wa lugha fulani, labda ni profesa wa Kiswahili, hawezi akasoma Kiswahili cha Biblia kaelewa maana ya Mungu. Kwa sababu yeye anatumia fahamu na hekima ya binadamu wakati haya yanafanyika kwa Roho wa Mungu. Nani amenielewa? Yohana 1:27. Hapana, niseme tena. Yohana wa kwanza. Zile nyaraka. Yohana wa kwanza kule mwishoni mwishoni. Huu ndio mstari wa kufungia huu, wa msingi kabisa. Yohana wa kwanza 2:27 nasema. Yohana wa kwanza 2:27. Yohana wa kwanza 2:27. Roho Mtakatifu jina lake jingine ni upako. Upako ni mafuta. Anaitwa oil of ointment, au ointment of oil. Yohana wa kwanza 2:27 anasema hivi, sikiliza maneno. Sikiliza. Nanyi, sikiliza. Yohana wa kwanza 2:27. Nanyi mafuta yale mlio yapata kwake yanakaa ndani yenu. Ndio jina jingine ni upako, anatumia lugha mafuta. Yanakaa ndani yenu. Sio nje, ni ndani. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani, wala wakati mwingine uhitaji mtu aje kufundisha. Kama una Roho wa Mungu ndiye anakufundisha kwa sababu kuna upako ndani ambao ndo mafuta. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Unafundishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jitahidi kumpa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haji kwa jinsi nyingine. Roho Mtakatifu huja kwa kusikia maneno ya Mungu. Yaani kiwango cha Biblia kinachojaa ndani yako ndicho kiwango cha imani na ndicho kiwango cha Roho Mtakatifu, sio kitu kingine. Sio kwamba umetoka hapo bwana tunaomba Roho Mtakatifu au ukashinda mle unavurugika vurugika mara umefanya nini wewe tunapata Roho. Hapana. Hiyo ni roho wa dunia. Roho wa Mungu ni tunaona kwa muda wote anakuja kwa jinsi ya maneno ya Mungu. Tutaona wiki ijayo roho aliyoko nje. Kwenye agano la kale roho wa zamani alikuwa anakuja na anarudi kama alivyokuja juu ya Sauli anarudi ukimkosea, lakini roho aliyepatikana kwa jinsi ya Yesu Kristo baada ya kifo cha Yesu Kristo ni muhuri, haondoki, anadumu, anaweza kadumaa, anaweza asizae matunda yote, lakini akiguswa, akilishwa tu, akilishwa neno, akilishwa Biblia, anazaa matunda. Mungu awabariki tushapa. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nasema asante kwa upendo na fadhili zako. Asante kwa neno hili ulilotuandalia. Mungu bariki watu wako pamoja nao, bariki wasikilizaji wetu kutokea mbali pia. Tukusanye tena kwa wakati unaopendeza Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu wa rehema. Na baraka zako zikatawanyike na watu wako, na ulinzi wako ukawe mkuu, wagonjwa katikati yetu Mungu kawaponye, kawape kula, kawape. Mungu aliyekuwa amekwama ukamkwamue, aliyekuwa amepungukiwa Mungu kamjaze. Na msamaha wako ukawe mkuu juu ya watu wako kuanzia wachanga mpaka wakubwa katikati. Mungu tunakushukuru. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amini yote tunapokea yote. Amen.